Sifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, na leo katika kipindi chetu cha dini ya Kikristu tunaangazia miaka 150 ya Ukristu Tanzania, miaka 150 ya uinjilishaji nchini Tanzania, kanisa lilipotoka, lilipo na linapoelekea. Na kwa kuanza kipindi chetu cha harakati hizi za kuelekea jubilei ya miaka 150, nitazungumza na baadhi ya waamini walei wa Jimbo Kuu la Mwanza. Mtazamaji, na hapa nilipo ni katika kanisa kuu la Epifania, Jimbo Kuu la Mwanza. Hili ndilo kanisa kuu la kiaskofu na hapa ndipo kilipo kiti cha Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, Askofu Mkuu wa Mwanza. Kama ambavyo nimekuambia, kanisa la Tanzania linaadhimisha miaka 150 ya uinjilishaji. Tulipotoka ni mbali. Miaka 150, mtazamaji, sio umri mdogo, ni umri mkubwa kabisa, na sidhani kama kuna binadamu ambaye pengine ameweza kuishi miaka 150 ya kuzaliwa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania, mtazamaji, si haba. Huo ni umri mkubwa kweli kweli, na tunaendelea kuwashukuru wamisionari wa shirika la Roho Mtakatifu ambao walituletea imani hapa nchini kwetu Tanzania. Naitwa Godfrey Joseph Mahonge kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, lakini pia kwa kushirikiana na Radio Maria Tanzania katika maandalizi ya kipindi hiki. Na kama ambavyo nimekuambia, nitazungumza na baadhi ya waamini walei Jimbo Kuu la Mwanza ama hii kanda ya Ziwa, na hapa basi watapata kutuelezea miaka hii 150 ya uinjilishaji, wao wanaonaje kanisa lilipotoka, lilipo na linapoelekea. Basi andamana nami katika safari yangu hii nzuri kabisa ya kudadisi na kudadavua miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania. Baraka, unaonaje uinjilishaji wa Ukristo hapa Tanzania katika miaka 150 ya uinjilishaji tangu kanisa lilipotoka, lilipo na linapoelekea, hali ikoje?
Asante, asante. Kwa ujumla naweza kuzungumzia swala la miaka 150 ya uinjilishaji kama kijana na ambaye nimekuwa katika imani hii Katoliki. Kanisa limeendelea kubaki na misingi yake. Ni jambo ambalo ni la kumshukuru sana Mungu, ni jambo ambalo la kuwashukuru sana walezi wetu. Tunao mapadri wetu ambao wanaendelea kutufundisha, tunao walimu wa dini ambao wameendelea kutuimarisha na kuendelea kubaki katika misingi ya kanisa letu Katoliki. Ni jambo jema na la kujivunia katika miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania.
Unaonaje uinjilishaji kwa vijana enzi zile, enzi za katikati na sasa hivi? Kuna utofauti wowote, Baraka?
Changamoto zipo kwa vijana wa sasa na wa zamani. Teknolojia imekuja na imeleta vitu vyake, lakini tunashukuru Mungu kwamba mababa zetu wa kiroho mahali walipo katika parokia mbalimbali na mazingira mengine ambayo wameendelea kutumika, kwa kweli wameendelea kuwajenga vijana, wameendelea kuimarisha vyama vyetu vya kitume ambavyo vipo vimewekwa na kanisa kama misingi, na hatimaye sasa kama kanisa linakwenda mbele. Kwa kweli changamoto zipo za teknolojia, lakini kwa kweli tunashukuru mababa zetu wameendelea kupambana nazo na hatimaye kanisa limeendelea kubaki moja na misingi yake.
Baraka, unatoa wito gani kwa Watanzania vijana wenzako wa zamani lakini pia hata wa sasa ambao wanakutizama kupitia hapa TBC1 katika kipindi hiki cha dini ya Kikristo? Unawaambia nini kuhusiana na miaka 150 ya Ukristo Tanzania?
Kwanza kabisa nikiwa nawakilisha vijana kama miongoni mwa viongozi wa vijana kwenye jimbo hili Katoliki la Mwanza, wito wangu ni kuendelea kuwasisitiza vijana wenzangu na watu wote wenye marika mbalimbali kuendelea kuenzi vile ambavyo vimeanzishwa kwa ajili ya kulienzi miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania. Lakini pia mababa waendelee kuturisha kila ambacho wameendelea kutulisha, kuendelea kujenga imani yetu. Lakini pia kwa wale ambao wamevuka kwenye maeneo fulani wakiwa salama, waendelee kuwabeba vijana, kuwaweka kwenye nafasi nzuri na hatimaye waweze kulijenga kanisa katika misingi ambayo imeendelea kuwepo katika kanisa. Kanisa limetoka mbali, kanisa limetembea kwa kipindi kirefu, imefikia hatua sasa vijana tusibeze yale ambayo yametokea kipindi cha nyuma, kwamba hao walifundishwa kwa namna hii, sisi tunafundishwa kwa namna nyingine kwa kufuata teknolojia. Teknolojia ipo, lakini lazima tuishinde kwa sababu kanisa lipo kabla ya teknolojia. Vijana tusipambane na teknolojia, tupambane kutafuta utakatifu.
Kanisa lilikuwepo kabla ya teknolojia. Kwa hivyo vijana, tuangalie teknolojia isije ikatuteka tukalisahau kanisa. Huyo alikuwa ni ndugu Baraka Shilolela ambaye ni katibu wa VIWAWA hapa Jimbo Kuu la Mwanza.
Tana na mwenyekiti wa halmashauri walei katika parokia ya Bikira Maria Malkia wa Amani, Jimbo Katoliki la Geita. Huyu ni ndugu Ferdinand Sheda. Atatuelezea na yeye machache kuhusiana na miaka 150 ya Ukristu Tanzania bara. Baba, tumsifu Yesu Kristu na hongera kwa utume.
Asante sana, hongera na wewe pia.
Nakushukuru sana. Nawe pia naamini una ya kwako kuhusiana na miaka hii 150 ya uinjilishaji hapa nchini kwetu Tanzania ndani ya Kanisa Katoliki. Una lipi la kuzungumza?
Kwanza ninamshukuru Mungu kwa zawadi hii kubwa. Miaka 150 ni zawadi kubwa sana. Na kwa kweli katika Kanisa Katoliki kanisa limekuwa sana. Waamini wameongezeka, wabatizo wamekuwa wengi sana, watawa wamekuwa wengi, wakleri ni wengi. Kumbe tangu kipindi hicho tukiangalia hata idadi ya majimbo imekuwa sana. Kumbe kanisa kwa ujumla kwa zawadi hii ya miaka 150 tumepata faida kubwa kwa ujumla wake. Na kumbe ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi tuliopo sasa tuna wajibu mkubwa. Wenzetu wale wa misionari walifanya kazi kubwa, na sisi sasa baada ya kupokea kutoka kwao tulipeleke mbele zaidi Kanisa Katoliki. Kumbe tuna wajibu mkubwa sasa, tuone sisi kwa kipindi chetu na sisi imani hii tunaifikisha wapi ili iendelee kukua zaidi, kwa sababu tunahitaji kumkomboa binadamu kwa kweli kwa hali zote, kiroho na kimwili. Kwa hiyo mambo yote haya lazima tuyazingatie, pamoja na changamoto zilizopo. Hizi ni za kipindi chetu, ni lazima tuzifanyie kazi. Na wao wenzetu wale waliotuletea imani walikuwa na changamoto kipindi chao, wakazifanyia kazi na wakaweza kumudu na kanisa likaendelea. Kumbe na sisi tuna wajibu mkubwa. Na nikisema tu ndani ya Kanisa Katoliki, kwa kweli katika mgawanyo ule ambao kanisa limetuwekea, walei, waklero, watawa, kila ofisi hiyo ifanye kazi yake vizuri inavyopaswa. Kwa hiyo kila wale wajitahidi kadiri inavyowezekana. Ni wajibu wetu wa msingi kwa kweli kuhakikisha imani inaendelea na Mungu anaendelea kutukuzwa na sisi tuweze kupata baraka zake.
Mtazamaji amezungumza vizuri kweli kweli. Kanisa ni mafiga matatu, sio yale ya kupikia unainjika unaweka figa 1 2 3 alafu unainjika sufuria pale katikati. Hapana, hapa tunazungumzia walei, lakini pia watawa pamoja na maklero, ambapo hapo tunakutana na mashemasi, mapadri, hatimaye maaskofu. Basi endelea kutizama kipindi hiki kizuri cha dini ya Kikristo. Bado naendelea na safari yangu hii ya miaka 150 ya uinjilishaji ama miaka 150 ya Ukristo hapa nchini kwetu Tanzania. Karibu twende kwa pamoja.
Miaka 150 ya uinjilishaji kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba tumeweza kufikia miaka 150 ya uinjilishaji katika kanisa. Kwa hiyo kwa miaka 150 tunaona ni hatua kubwa ya kiimani imepigwa na kwamba misingi ya kikanisa bado ni imara, na tunaona watu wengi wanazidi kumjua Kristo na kuendelea kulitegemeza kanisa katika hiyo miaka 150. Kwa masuala ya kiimani tunaona semina mbalimbali, mafungo. Kwa hiyo watu wanaimarika zaidi kiimani na zaidi sana wanazidi kumjua Mungu na kulitumikia kanisa kwa moyo, kwa nguvu zao na akili zao. Kwa hiyo miaka 150 ya uinjilishaji katika kanisa, mimi ninafurahi sana na ninaamini kilele chake huko Bagamoyo nitakuwepo.
Mtazamaji, ni jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji nchini Tanzania bara, na mara hii bado naendelea kuzungumza na waamini walei wa Jimbo Kuu la Mwanza, na hapa nimekutana na Bi Agnes Jafet. Huyu anashughulika na mambo mbalimbali katika kanisa, hususani kutuletea vile visakramenti kama misalaba, rozari, vitabu vya dini, mishumaa. Basi huyu anatuuzia visakramenti hivyo, na visakramenti hivyo kazi yake ni kutuimarisha sisi kiimani. Tunasali rozari, tunaambatana na mama yetu Bikira Maria. Basi ukija kwa Bi Agnes unavipata hivyo vitu. Bi Agnes, nawe pia unaizungumziaje miaka 150 ya uinjilishaji nchini Tanzania? Nawe unainjilisha kupitia duka lako la visakramenti, unatuuzia misalaba, rozari. Wewe mwenyewe nikiangalia katika kidole chako umevaa rozari ya mama yetu Bikira Maria. Una lipi la kusema?
Kwa kweli namshukuru Mungu, nimezaliwa katika imani ya Kikristo na nazidi kuimarika katika imani ya Kikristo. Pia naimarisha waumini wengine kwa kuwauzia rozari, vitabu aina mbalimbali, rozari za Mama Bikira Maria pamoja na vitu vyote vinavyohusiana na kwa ajili ya kusali. Kwa kweli namshukuru Mungu. Naomba waumini wote muendelee kuimarika katika kuimarisha jubilei ya miaka 150 ya Kikristo Tanzania. Na pia namshukuru Mama Bikira Maria kwa kuzidi kutuongoza katika sala na imani yake.
Mtazamaji, huyo alikuwa ni Bi Agnes Jafet, mmoja kati ya waamini walei wa Jimbo Kuu la Mwanza, ambaye yeye anajishughulisha na uuzaji wa visakramenti mbalimbali kama rozari, lakini pia misalaba na vitabu mbalimbali vya sala. Bado upo nami Godfrey Mahonge katika safari hii ya miaka 150 ya uinjilishaji nchini Tanzania. Niko naye mpiga picha wangu Frateli Lucas Maziku, tukikuletea haya mazuri ya kusherehekea, kusherehesha miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania.
Hongera, hongera Bagamoyo yetu, kuwa mlango wa imani yetu, imani ya Kanisa, imani ya Kanisa Katoliki la Mitume, tunajivunia imani yetu, imani ya Kanisa, imani ya Kanisa Katoliki la Mitume, tunajivunia imani yetu.
Naendelea na kipindi changu cha dini ya Kikristo. Ni jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji nchini kwetu Tanzania. Na mara hii nimetoka kanisani kule, natembelea waamini walei katika sehemu zao za kazi, kwa sababu kanisa ili kuwahudumia watu, watu lazima wafanye kazi, na ili wafanye kazi basi na kanisa nalo lazima liende. Kwa hiyo nikasema hapana, nisiendelee kuwa kule kanisani, niwafuate katika maeneo yao ya kazi. Na nimefika hapa katikati ya jiji la Mwanza, nakutana na ndugu Baltazari Riwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya kazi?
Ni mzuri kabisa.
Hongera kwa kazi.
Asante.
Ndugu Baltazari Riwa, wewe ni Mkristo Mkatoliki na kanisa letu nchini Tanzania bara linaadhimisha jubilei ya miaka 150 tangu tupokee imani kutoka kwa wamisionari. Una lipi la kulizungumzia kanisa, tulipotoka, tulipo na tunapoelekea?
Naona kanisa linakokwenda linakwenda tofauti kidogo, kwa sababu nyuma kidogo maadili yalikuwa makubwa. Kanisa letu tulikuwa kidogo tume namba za tulikuwa tuna, yani kanisa lilikuwa lina nguvu. Ninapozungumzia nguvu ni kwamba waumini tulikuwa nao ambao hawatikisiki. Kwa sasa mambo machache yamekuwa yanawafanya kanisa linapunguza namba, idadi ya namba inazidi kupungua siku hadi siku kutokana na mabadiliko ya kanisa. Kanisa kwa sasa linahitaji mabadiliko kiasi, kwa sababu tayari tunaona watu wengi wanalihama lile kanisa na kwenda kwenye makanisa mengine yanayoanzishwa kwa sasa, wakitegemea mambo ya miujiza. Lakini mpaka sasa tunaona unaweza mtoto akazaliwa akapewa sakramenti zote mpaka ndoa, badala ya kubaki kwenye lile kanisa lake, kanisa mama la Roman, unashangaa ameshaingia kwenye makanisa madhehebu mengine ambayo mengine yameanzishwa tu hapa kwa haswa. Wanachokimbilia wanataka miujiza, wanataka mambo makubwa kwa haraka.
Nini kiimarishwe katika hii miaka 150 ya Ukristo ili basi mambo hayo yasijitokeze? Riwa,
Kwa ujumla miaka 150, tunapozungumzia miaka 150 ni umri kabisa, ni umri wa mtu ambaye tayari ina maana kuna babu na babu ameshapita pale, ina maana kuna zaidi ya watu watatu wamepita katikati. Ina maana kanisa sasa lilitakiwa lizidi kuwa strong, lizidi kuwa imara, namba za watu, kila anayekuwa anaingia asitoke tena, akiingia ameingia, lakini tunaona anaingia na anatoka. Sasa basi kanisa kinachotakiwa sasa hivi, muonekano wa kanisa letu sasa linaonekana sawa. Kipindi kile cha nyuma lilikwenda sawa sawa, lakini sasa kipindi tunakokwenda tayari kuna usasa na kuna ukale na usasa, yani mambo yanazidi kuwa yanabadilika siku hadi siku. Kwa hiyo kanisa na lenyewe linatakiwa limove kutokana na mabadiliko.
unataka uniambie kwamba kanisa sasa liingie kwenye digitali, kwenye ukisasa zaidi na liachane na ile dhana ya zamani?
Ni kweli kabisa, tunatakiwa tu move, tuendane na mambo yalivyo sasa hivi. Huwezi kunang'ania yale mambo ya zamani. Tukisema tuendane na namba mambo ya zamani, kuna namba mpya zinakuja kila siku. Watu wanazaliwa, wanakuwa. Sasa wanapokuwa wanakutana na mambo, changamoto zingine zilizopo za kwenye maisha. Sasa unakuta ndio watu wanakimbia kimbia wakitafuta mafanikio, wakitafuta miujiza, wakitafuta nini, lakini muujiza wa mtu upo kwake mwenyewe. Sasa tunatakiwa tupate changamoto kwenye kanisa, tulijenge upya, watu waweze kujua hata ndani ya kanisa lenyewe, kanisa mama ambalo kanisa la Katoliki lenyewe, muujiza unaweza ukakukuta ukiwa mule mule ndani ya kanisa, ila viongozi wanashindwa kusimama na kuweza kunyoosha maneno kwamba pale ulipo ndio pale pale muujiza utakukuta.
Mapadri wamekuwa wakizungumza sana hususan swala zima hili la miujiza, kuwaambia watu jamani, muujiza ndani ya kanisa Katoliki pia upo, tuna Ekaristi Takatifu iko pale, ni muujiza tosha. Lakini bado watu wamekuwa baadhi yao wakiendelea kuhama ndani ya kanisa mama Katoliki na kwenda sehemu zingine. Unawaambia nini mababa wa kiroho? Waongeze nini? Wakaze nini pale ili basi waamini wa Katoliki waendelee kubaki ndani ya imani yao na waendelee kuenzi kule tulipotoka?
Kwa kweli Wanatakiwa kidogo wafanye maboresho, tuende kisasa zaidi, tusiguse sehemu moja tu, tuingie ndipo. Unaona makanisa menzetu haya yanashika Biblia, yakishika Biblia yanaichambua vizuri. Sasa tunaona wenzetu hawa kidogo unakuta ni wachache ambao anaingia in deep kwenye Biblia, anamuelekeza mtu kitu kinachotakiwa kinakuwa hivi, kinakwenda hivi. Sasa sisi Biblia tunaishika partial, hatuishiki in deep. Tuingie tubafanye mabadiliko ya kisasa. Tunamuona hata kiongozi wetu sasa naona kidogo anaanza kuja, wengi walikuwa naona kama ni mtu wa Amerika kule na nini na mambo mengine, lakini yuko sawa sasa hivi, anajaribu kwenda na hali ya maisha na mazingira jinsi yalivyo. Tayari dunia inahitaji mabadiliko na yeye ndiyo hivyo. Kwa mfano juzi unaona anawaambia watu kwamba hata mwanamke anapokuwa ananyonyesha ndani ya kanisa ni sawa kabisa, iruhusiwe. Lakini zamani nafikiri hii hali ilikuwa haipo. Ina maana anajaribu kulibadilisha sasa lile kanisa la zamani liende kuwa la sasa.
Tunaangazia miaka 150 ya Ukristo nchini Tanzania, na huyo ambaye umetoka kumtizama na kumsikiliza kwa umakini mkubwa ni ndugu Baltazar Riwa ambaye yeye anapatikana katika jimbo kuu la Mwanza. Bado naendelea na safari yangu ya miaka 150 ya Ukristo nchini Tanzania. Amezungumzia changamoto na ni kweli changamoto zipo, na anaendelea kutoa wito kwa mababa wa kiroho kwamba waongeze kasi, waongeze spidi ili basi kanisa liendelee kuwa jipya kila siku, lisiwe lile la zamani sana, lakini pia lisiwe la kisasa sana. Tubalance mambo ili yaende vizuri. Naitwa Godfrey Joseph Mahonge, niko naye Frateli Lucas Maziku katika upigaji wa picha, na tutaendelea kuambatana nawe kwa kipindi chote mpaka pale tutakapofika kilele cha miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania, ni kule Bagamoyo.
Bagamoyo lango kuu la imani yetu Wakatoliki, kwa hakika pana historia kubwa sana kwa kanisa. Wamisionari walifika Bagamoyo, wakaileta habari njema ya wokovu kwa watu, ikaenea kwa kasi kubwa.
Ziwani. Mpaka kufikia hapo nimefikia mwisho wa kipindi chetu cha dini ya Kikristo kwa leo. Tumeangazia miaka 150 ya uinjilishaji ama miaka 150 ya Ukristo nchini kwetu Tanzania. Kwa kuanza kipindi chetu, nimeanza na kuzungumza na waamini walei wa jimbo kuu la Mwanza. Umewasikia, wamezungumza mengi mazuri, lakini pia hata zile changamoto ambazo zimelikumba kanisa Katoliki nchini Tanzania kwa takriban miaka 150 tangu tupokee imani kutoka kwa wamisionari. Na hivyo basi tuzipokee changamoto hizo, lakini pia tuendelee kumwomba mama yetu Bikira Maria ambaye ni mlinzi wa nchi yetu ya Tanzania, naye atuombee kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristu ili mambo yaendelee kwenda vizuri. Tunaambiwa kwamba twendeni ziwani tukashushe nyavu na tuvue samaki. Lakini basi tusiendelee tu kuvua samaki kwa ajili ya kitoweo, isipokuwa tuvue samaki kwa ajili ya kuwaimarisha watu kiimani. Aliyekuletea kipindi hiki cha dini ya Kikristo naitwa Godfrey Joseph Mahonge, nilikuwa naye mpiga picha wangu Frateli Lucas Maziku. Kwa niaba ya idara ya habari Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, karibu Kitoweo tunapoelekea kusherehekea miaka 150 ya Ukristo Tanzania bara. Kwa heri.